Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiangalie kilichopotea, bali angalia ulicho nacho. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usiangalie kilichopotea, bali ulicho nacho. Karibu sana katika tafakari ya leo. Maisha ni safari yenye kupanda na kushuka. Kuna nyakati tunapoteza. Tunapoteza fedha, tunapoteza watu, tunapoteza kazi, tunapoteza matumaini, tunapoteza na muda. Na kuna nyakati hatujui hata mahali pa kuanzia. Lakini kuna nguvu ya ajabu ndani ya tafakari hii. Usiangalie kilichopotea, bali ulichonacho au kilichobaki. Kuna nguvu ya ajabu sana. Usemi huu, usiangalie kitu ulichopoteza, bali angalia kilichobaki au ulichonacho, una ukweli mkubwa sana. Kuna ukweli wa kiakili, kuna ukweli wa kihisia, kuna ukweli wa kiroho. Sasa tutakwenda kuangalia tafakari yetu katika kweli hizi tatu. Tutaangalia kweli ya kiakili, tutaangalia kweli ya kihisia, tutaangalia kweli ya kiroho. Na bila shaka kuna jambo linakwenda kubadilisha maisha yako kabisa, na utaanza kuona mafanikio kwa namna tofauti kabisa. Tuanze tafakari yetu na eneo la kiakili. Kuangalia zaidi kilichopotea kiakili kunaweza kukupa matokeo yafuatayo. Jambo la kwanza, itaongeza huzuni, itaongeza msongo wa mawazo, itaongeza majuto. Kuangalia zaidi kilichopotea kiakili kunaweza kukufanya ushindwe kuona fursa zilizopo sasa, hautaziona. Kiakili, ukiangalia ulichonacho au kilichobaki kinakusaidia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inarejesha mtazamo. Utaanza kuwa na mtazamo chanya. Kuangalia ulichonacho kitakusaidia kujenga msukumo wa kuendelea mbele. Kutazama au kuangalia ulichonacho kitakusaidia kuwa mtu wa shukrani. Hata kama mambo hayajakamilika, utamshukuru Mungu. Kile kitabu cha Ufunuo 3:11 Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu ni kushika sana ulichonacho, au kuangalia sana ulichonacho au kilichobaki. Usiangalie sana kilichopotea. Hii tumezungumza eneo la kwanza la kiakili. Tuangalie eneo la pili la kihisia. Kihisia, ukitazama kilichobaki au ulichonacho kinakusaidia kuponya majeraha ya kupoteza. La pili, inakusaidia kupunguza au kuondoa huzuni ya kupoteza. Inakusaidia kuondoa ile hali ya kujilaumu kwa kupoteza. Kihisia, ukianza kuangalia kilichobaki au ulichonacho, inatengeneza matumaini mapya. Moyo unapotulizwa kwa kutambua bado kuna mema yaliyobaki, au kuna mema ulionayo, ujasiri na uwezo wa kuanza upya unaumbika ndani ya mtu. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, angalia ulicho nacho au kilichobaki, usiangalie kilichopotea. Utafanikiwa sana kwenye safari ya maisha yako. Tuangalie eneo la kiroho. Biblia inatoa mifano ya watu waliopoteza vitu, lakini bado waliona mkono wa Mungu ukiwatetea, ukiwavusha, kwa sababu waliangalia walicho nacho. Nikupe mfano miwili. Mfano wa kwanza ni Ayubu. Ayubu alipoteza mali, Ayubu alipoteza watoto, Ayubu alipoteza afya yake, lakini Ayubu alibaki na kitu muhimu sana ambacho ni tumaini kwa Mungu, alibaki nalo. Kwa hiyo Ayubu aliangalia lile tumaini lake kwa Mungu, akuangalia alivyopoteza. Na kwa kufanya hivyo, Mungu alimrudishia zaidi ya vile alivyopoteza. Hii unaipata kwenye Ayubu 42:10. Na wewe kwenye maisha yako hivyo hivyo, unaweza kuwa umepoteza watoto, unaweza kumpoteza mume, umepoteza mke, umepoteza mtaji kwenye biashara yako. Usiangalie ulivyopoteza, angalia ulicho nacho au kilichobaki. Kupitia hicho kitu ndipo muujiza wa Mungu utatokea. Nakumbuka nyakati za Yesu, wanafunzi wake walimwambia hawana kitu, ila walichonacho ni mikate mitano na samaki wawili. Mikate mitano na samaki wawili ndicho walichokuwa nacho. Yesu akatumia kilichopo au kilichobaki kuwalisha watu zaidi ya 5,000. Kwa hiyo siri hapa, Yesu aliangalia vitu vichache vilivyokuwepo na muujiza mkubwa ukatokea. Kwenye maisha yako usihangaike, shika kile ulichonacho, kiangalie kile ulichonacho na si ambacho hauna au ulichokipoteza. Muujiza unatokea katika ulichonacho, sio ulichopoteza. Malizie kwa staili hii. Usemi huu una ujumbe mzito wa matumaini, kwa maana kuangalia ulichonacho zaidi na kuachana kuangalia kilichopotea. Kupoteza ni sehemu ya maisha, lakini kuzingatia kilichobaki ni mwanzo wa kupona, ni mwanzo wa kujenga, ni mwanzo wa kufanikiwa tena. Ukiacha kuangalia mlango uliofungwa, kwa maana vitu ulivyopoteza, ndipo utakapoona milango iliyo wazi, kwa maana fursa mpya utaziona. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:9, Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wako wengi wanipingao. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.